Of Kimuri village in Murinduko Ward, Mwea constituency, have protested over failure by Rural Electrification and Renewable Energy Authority, REREC, to connect them into the national grid after erecting power lines and installing a transformer in the area. The residents say that 4 months ago, Mwea MP Mary Maingi and REREC officials launched the electrification project where the power lines were erected and a transformer installed, but has not been in use. The residents are up in arms over stalling of the electrification program, accusing the MP and government officials of failing to address their plight.
Tunajiuliza kwa hii transformer iliwekwa hapa kama itatusaidia lini na venye tumeingojea. Kwa hivyo tunauliza mheshimiwa wetu akuje atuambie kama kuna moto ama kama hakuna moto, tuambie hakuna moto, imbembwe iondoke hapa.
Akuje atuletee hii stima, maana tumetengeneza kwa manyumba, tumeweka wiring. Hii kijiji yetu ya Kimuri hakuna maji, tuna mashamba kule chini, lakini haitusaidii.
Hii project ililaunchiwa na Mary Maingi na saa hii haikuconnectiwa na moto. Kwa hivyo shida bado tuko na shida mingi ya moto. Kwa hivyo tunataka kama wakaaji wa Kimuli tuconnectiwe hii moto ndio tuanze kuitumia, ndio mambo yetu ya maendeleo ya Kimuli iweze kuendelea. Ingekuwa ni serikali inajua hii kazi tayari mambo ingeisha tayari. Tulikuwa tumeajiliwa ni miezi 2 na sasa tuko mwezi wa 5. Kwa hivyo serikali tunaiomba iharakize hii mambo ndio tuone maendeleo yetu ya Kimuli.
Now, the court is expected to issue a ruling on whether to uphold or lift the orders suspending.